Ufanikiwe, tafuta mlango ulio wazi wa kimungu, Uwepo wa Mungu. Tafuta uwepo wa Mungu uingie ndani ya maisha yako. Uwepo wa Mungu utembee ndani yako. Yesu anasema Yohana 10:9, mimi ndiye mlango, mimi ndiye mlango. Kwa hiyo Yesu ni mlango. Ukitaka ufanikiwe kwenye mlango ulio wazi, anza na Yesu, tembea na Yesu, maliza na Yesu, tembea na uwepo wa Mungu, maana yeye ndio mlango. Yesu anasema Yohana 16 ule mstari wa 6, anasema yeye ndio njia ya kweli na uzima. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Mfate Yesu, ifate sauti yake, mfate Yesu, ufate kweli yake, maana mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Anasema nitaingia malangoni mwako kwa shukrani. Kwa hiyo mlango wote ambao Mungu amekufungulia kulingana na Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingia kwa shukrani. Anza hiyo fursa kwa shukrani. Mlango unaofunguliwa na Mungu mbele yako, hebu chukua fursa ya kumshukuru Mungu. Chochote alichokifungua Mungu lazima ushukuru. Zaburi ya 24 ule mstari wa 7 hadi wa 10 utasoma, anasema fungueni malango ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Hebu fungua moyo wako ili Mungu wa utukufu apate kuingia. Hebu fungua biashara yako ili Mungu wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo Mungu wa utukufu atakayeingia ndani yetu? Yeye anaitwa ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa vita. Ataingia mbele yako, anasema tazama, nasimama mbele yako, nabisha, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango huo, mimi nitaingia. Asubuhi ya leo, kama una project yoyote, kama una mradi wowote, una mawazo yoyote, bado umemfungia Yesu mlango wako, asubuhi ya leo, Ufunuo 3:20, anabisha ndani yako, anabisha ndani yako. Kama ulianza kwa akili zako, asubuhi ya leo anabisha, anasema fungua moyo wako, fungua moyo wako. Nataka nijaze ghala yako, nataka nikuachilie baraka, nataka nikubariki, ili uanze na mimi, umalize na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, Yesu alipotaka kumbariki Zakayo, alienda kwenye nyumba ya Zakayo, akaingia kwenye malango ya Zakayo, na Zakayo akasema, kwa sababu Yesu umeingia ndani ya nyumba yangu, kila niliyemdhulumu tamrudishia mara nne, tamrudishia mara nne. Yesu akasema, hakika wokovu umeingia ndani ya nyumba ya Zakayo. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo ya kwamba wokovu uingie ndani ya nyumba yako, wokovu uingie ndani ya nyumba yako. Rahabu alifungua mlango wa nyumba yake, akawahifadhi wapelelezi ambao walikuja kupeleleza Yeriko, akawatunza. Ya Rahabu, kwa sababu aliwatunza watumishi wa Mungu, wokovu kaingia ndani ya nyumba ya Rahabu. Japo alikuwa kahaba, lakini wokovu uliingia. Wakati wa kuangamizwa Yeriko, nyumba ya Rahabu, familia ya Rahabu haijaangamizwa. Mahali alipo Yesu hatuwezi kuangamizwa, na ndio maana amesema amefungua huo mlango, wala hapana awezaye kufunga. Asubuhi ya leo, kama hujaokoka, kama hujamwamini Yesu, kama bado uko mbali na Yesu, hebu fungua moyo wako, fuatiliza maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niliyaongoza maisha yangu jinsi nilivyopenda, lakini asubuhi ya leo na ufungua mlango wa moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuingia ndani ya maisha yangu. Hivyo naomba uniongoze jinsi unavyopenda, ili Bwana nitembee katika ushindi. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Nakuombea neema ya Bwana ikuimarishe katika jina la Yesu. Kila anayefungua moyo wake asubuhi ya leo, siku ya leo, pokea nguvu ya kutembea katika malango, ya kutembea katika fursa ambayo Mungu amekupa, ya kutembea kwenye kazi yako, ya kutembea kwenye masomo yako, ya kutembea kwenye mipango yako, ya kutembea kwenye maombi ambayo unaomba Mungu akutendee, ya kutembea kwenye uwezo wa kupokea, maana maandalio Kuanzia leo Mungu asikie maombi yetu tuyaombayo mahali hapa. Kuanzia leo Mungu asikie maombi uyaombayo nyumbani kwako, kwa watoto wako, kwa maisha yako, kwa kazi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana mlango wa kwanza ni wokovu, umemkiri Yesu. Hivyo kuanzia leo uwepo wa Bwana uende nawe, kama Musa alivyosema, uwepo wako Bwana usipokwenda nasi hatuwezi kutoka mahali hapo. Kwa hiyo nakuamrisha katika jina la Yesu, toka pale ulipo, maana uwepo wa Bwana umeingia ndani ya nyumba yako, umeingia ndani ya ofisi yako, umeingia ndani ya ndoa yako, umeingia ndani ya watoto wako, na malango yako na malango yangu yatakuwa wazi daima. Mungu atanipigania, Mungu atakutetea, Mungu atakuwezesha katika jina la Yesu. Ipokee hiyo neema, ipokee hiyo neema katika jina la Yesu na kwa